Tambua ndugu wa familia wenye ushawishi barani Afrika. Omar Bongo Ondimba aliyekuwa rais wa muda mrefu wa Gabon na ambaye alifariki dunia kwa ugonjwa wa saratani, ni mmoja wa viongozi waliokaa madarakani kwa muda mrefu zaidi barani Afrika. Alifariki dunia mwaka 2009 akiwa na umri wa miaka 73 na akiwa amelitawala taifa hilo kwa muda wa miaka 41. Mke wake Bongo ni Edith Lucie ambaye ni mtoto wa rais wa Congo Brazzaville Denis Sassou aliaga dunia nchini Morocco akiwa na umri wa miaka 45. Katika uchaguzi uliozua utata katika duru ya kwanza, mtoto wake Ali Bongo alitangazwa kuwashinda wagombea wengine 17 wa upinzani. Aliapishwa na kuthibitishwa kuwa rais wa taifa hilo mwaka 2016. Hii ina maana kuwa familia ya Bongo imelitawala Gabon kwa nusu karne. Yoweri Kaguta Museveni Muhoozi Kainerugaba ni mtoto wa kwanza wa rais wa muda mrefu wa Uganda, Yoweri Kaguta Museveni. Muhoozi ni afisa mwandamizi katika jeshi la Uganda, akiongoza kitengo maalum chenye wajibu wa kumlinda rais. Mke wa Museveni, Janet, ni waziri wa elimu na michezo katika baraza la mawaziri. Shemeji yake Museveni, Sam Kutesa, ni waziri wa mambo ya kigeni. Isabel dos Santos ni binti wa kwanza wa aliyekuwa rais wa Angola, Jose Eduardo dos Santos, anayetajwa kuwa ni mmoja wa Waafrika 10 tajiri. Himaya yake ya biashara ni pamoja na umiliki wa makampuni makubwa ya simu nchini humo na mlolongo wa maduka makubwa. Ni mkuu wa kampuni ya mafuta ya taifa ya Sonangol. Kaka yake ambaye ni Jose Filomeno anaongoza mifuko ya uwekezaji na rasilimali ya taifa nchini Angola ambayo ina utajiri wa zaidi ya dola bilioni 5. Teodoro Nguema Obiang Mangue ni mtoto wa rais wa Guinea ya Ikweta, Teodorin Obiang, na wakati huo huo ni makamu wa pili wa rais wa taifa hilo. Baba yake Teodoro Nguema Obiang, Rais Teodorin Obiang, ameitawala nchi hiyo tangu mwaka 1979. Mtoto wake wa kufikia Gabriel Mbega Obiang ni waziri wa mafuta. Kampuni ya mafuta ya G Petrol iliyowahi kuongozwa na ndugu wa rais Nsue Okomo. Teodoro Nguema Obiang, makamu wa pili wa rais wa Guinea Ikweta, aliwahi kushitakiwa nchini Ufaransa na kuhukumiwa kifungo cha nje cha miaka 3 kwa makosa ya utakatishaji fedha. Mahakama imemwamuru pia Obiang kulipa faini ya euro 30 milioni. Aidha, mahakama imemkuta na hatia ya kujitajirisha kwa njia zisizo halali, kujilundikia mamilioni ya fedha nchini Ufaransa na kumiliki makazi ya kifahari nchini humo. Maamuzi hayo yalitolewa bila yeye mwenyewe kuwapo mahakamani. Janet Kabila, mtoto wa kwanza aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ya Joseph Kabila, anayefahamika kwa jina la Janet Desire Kabila Kyungu, anatajwa kuwa na ukwasi mkubwa wa kifedha nchini humo. Kaka yake Janet ambaye pia ni pacha, Joseph Kabila Kabange. Joseph Kabila, mwanasiasa wa DRC aliyeiongoza nchi hiyo tangu Januari 2001 na kuondoka madarakani miaka miwili iliyopita. Alichukua hatamu za uongozi baada ya kuuawa kwa baba yake, Rais Laurent Desire Kabila. Janet ni mbunge lakini pia anamiliki mojawapo ya makampuni makubwa ya habari. Katika nyaraka zilizovuja za Panama, ilibainika kuwa alikuwa mwenyekiti mwenza wa kampuni ya nje iliyo na hisa katika kampuni kubwa ya simu nchini Kongo. Kutoka katibu mahususi hadi mke wa rais. Grace Mugabe ni mke wa pili wa aliyekuwa kiongozi wa muda mrefu nchini Zimbabwe, Robert Mugabe. Mugabe na Grace walianza mahusiano wakati alipokuwa msaidizi wake kabla ya Mugabe hajaondoka madarakani. Grace alikuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake katika chama tawala cha ZANU-PF, tawi lenye ushawishi mkubwa. Pamoja na kwamba hakufanikiwa kuwa mrithi wa mumewe pale alipolazimishwa kuondoka madarakani, lakini Grace bado anabaki na utajiri mkubwa wa kifedha alioachiwa na mumewe. Nkosazana Dlamini, mke wa zamani mwenye uchu mkubwa. Nkosazana Dlamini Zuma ni mke wa kwanza wa aliyekuwa rais wa Afrika Kusini, Bwana Jacob Zuma. Ni mwanamke wa kwanza kuchaguliwa kuwa mkuu wa Umoja wa Afrika wa AU. Aliwahi kuwa waziri wa mambo ya nje wakati wa utawala wa rais wa zamani wa Afrika Kusini, Thabo Mbeki, na waziri wa mambo ya ndani katika serikali ya mume wake wa zamani, Jacob Zuma. Ndoa yao ilivunjika kabla ya yeye kuwa waziri. Makampuni mengi na muhimu na yenye nafasi za juu katika siasa ziko mikononi mwa familia ya Denis Sassou Nguesso, rais wa Jamhuri ya Kongo. Binti yake Claudia anaongoza idara ya mawasiliano ya baba yake. Ndugu yake Maurice anamiliki makampuni mbalimbali, na mwana mwingine wa Rais Denis Christel anatajwa kuwa tayari kumrithi baba yake. Kati ya takriban ya watoto 50 wa rais wa zamani na wa muda mrefu wa Togo, Gnassingbé Eyadema, aitwaye Faure Gnassingbé, alikuwa ni mtoto wa pekee aliyejiingiza katika siasa na kwa sasa ndiye anayeliongoza taifa hilo. Nchini Kenya, Rais Uhuru Kenyatta ni mtoto wa rais wa kwanza wa taifa, Bwana Jomo Kenyatta. Huku nchini Botswana, rais wa sasa ambaye ni Khama Ian Khama ni mtoto aliyekuwa rais wa kwanza wa nchi hiyo baada ya uhuru, Sir Seretse Khama. Katika kisiwa kidogo cha Zanzibar, rais aliyeko madarakani hivi sasa, Dr. Hussein Ali Mwinyi, ni mtoto wa rais wa tatu wa kwanza wa Zanzibar, Ali Hassan Mwinyi. Dr. Mwinyi naye amepita njia ile ile aliyoipita Amani Karume, ambaye baba yake Sheikh Abeid Amani Karume alikuwa rais wa kwanza wa visiwa hivyo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.